بسم الله الرحمن الرحيم. ورتل القرآن ترتيلا.
الحمد لله الكريم المنان الذي خلق الإنسان علمه البيان، وصلى وسلم وبارك على سيد ولد عدنان أفصح إنسان أنزل عليه القرآن وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان. أما بعد, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwafikia kukutana tena kuzungumza kuhusu namna ya kusoma harufu za kitabu chake kitakatifu, kitabu cha Qur'ani. Tuko tukiwa katika mwisho mwisho tena wa barnamiji yetu hii, tuko katika harufu ya lamu, harufu ya lamu ambayo ni harufu ya 23. Nataraji tumefaidika pazuri, wafuatiliaji wapendwa, na tutaraji insha Allah taala baada ya kufaidika na kufahamu mingi tutaweza kuyatekeleza na kuyatumia haya ambayo tumefaidika nayo. Taib, harufu ya lamu ni harufu kama tulivyoeleza 23, na harufu hii ni hutoka mbele ya mdomo. Harufu hii ni yatumia sehemu kubwa sana ya ulimi wa mwanadamu, na ni katika harufu ambazo zina nguvu, ni harufu ambayo ina sauti na haipitishi pumzi. Tumesema kwamba harufu yote inayopitisha pumzi ni kumaanisha kwamba hula nafasi kubwa sana ya sauti. Ikiwa harufu itapitisha pumzi, ni kwamba sauti itakuwa itafichika, kwa sababu itakuwa sauti itapotea na pumzi. Kwa hivyo sauti ambayo haipitishi pumzi ni sauti ambayo huwa ina nguvu na ni harufu ambayo ina athari katika harufu nyingine ambazo tutakuja kuzielezea baadaye hapa. Taib, tukiangalia katika makhraji ya harufu hii ni kwamba harufu hii ni kama tulivyoeleza ni harufu pana, yatumia nafasi kubwa katika mdomo. Yenyewe yaanza katika ncha ya ulimi. Ncha ya ulimi hugusa kwenye masinye ya juu ya meno ya juu, na huenda ule ulimi ukagusa mpaka takriban gego la nne, meno jino la nne kuanzia mbele, jino la nne. Kwa hivyo meno manne huku na meno manne huku yanakuwa ni meno manane, yote huguswa ili ipate lamu itoke. Kwa hivyo kusema al al, hii ni kazi ya sehemu kubwa sana ya ulimi, ncha mbele ya ulimi. Kama itakuja mfano tutaonyesha hapa namna gani lam hutoka katika meno, na wakati huo huwa hubidi ile sauti ambayo ilikuwa kuyataraji kupita mbele ikisoma al al l, hii ni sauti ambayo ilikuwa yatarajia itoke, hugonga ikaenda ikatoka kwa upande, ikatoka kwa pambizoni. Taib, tukiangalia mchoro hapa tutaona namna gani ulimi na meno yanavyogusana. Tutaona kwamba katika ulimi kuna alama ya rangi ya manjano, na katika meno kadhalika ambayo tumesema ni meno manane takriban, meno ya upande mbele yote huguswa na hunu ulimi ili ipate kutoka hini lamu ya sawasawa, kama tulivyoelezea kwamba tuko watu makabila mbalimbali, tuko watu wenye mazoea ya kuzungumza kitu lugha mbalimbali. Kwa hivyo hii ni lamu ina matamshi mbalimbali kwa watu mbalimbali, lakini hivi ndivyo inavyotekana itoke. Sauti huja ikataka kutoka mbele, lakini ikabidi isiweze kutoka kwa sababu ya meno, ulimi umezuia sauti itoke, basi hutoka kwa upande, kwa pambizoni. Taib, tukiangalia baadhi ya hukumu za harufu ya lamu ni kwamba lamu ni katika harufu za shamsia, ni harufu ambazo lau zitapambana itakuweko mwanzo wa neno la Kiarabu na nyuma yake kuna neno la al, kuna harufu za al ambazo huwa mwanzo mara nyingi katika majina ya Kiarabu. Mfano kama tulivyoeleza alkitabu, alqamaru, alshamsu, alleilu. Kwa hivyo ikiwa ni alleilu, mathalan lail, asili ya neno ni lail, lamu lail, lakini ikija al kabla yake, hii ni lamu hudighimishwa na hushikanishwa, hutanganywa lamu na lamu nyingine, ikawa kama kwamba ni lamu moja tu yenye shadda, utasoma al-lail. Kadhalika hii ni lamu ikipambana na harufu nyingine ambazo ni Za ninio ikipambana na harfu ya nuni, basi ni lamu hapa huwa ikiwa nuni yenyewe ni sakina, lamu hudighimishwa katika ile ama nuni hudighimishwa katika lamu, na idghamu yenyewe yaitwa idghamun tam, huwa ni bila ghunna. Utasoma mathalan allan allan allan, mathalan allan allan allan, hii ni an na lan, ni an ni neno na lan ni neno, an lan yadkhulaha, an lan yadkhulaha, an lan. Kwa hivyo utasoma namna hiyo, utasoma kwa idghamu, lakini idghamu yenyewe haina ghuna, allan allan, huna dharura ya kuvu al namna hiyo. Kadhalika hii ni nuni ikipambana na re pia hudighimishwa katika mfano wa barrana kalla barrana ala qulubihim. Barrana, barrana ni lamu, baada yake kuna re, utaidhimisha lamu ndani ya re na itapotea kabisa, itakuwa ni kama kwamba hakuna harufu nyingine. Taib, tukiangalia katika masala ya hukumu za lamu, lamu ina hukumu nyingine tofauti na hurufu nyingine, nao ni masala ya kuitukuza ile lamu kwa ajili ya kutaja jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jina la Mwenyezi Mungu peke yake lina sifa ambayo ni ya pekee. Allah. Allah ni jina ambalo halitajwi kama majina mengine ya kama kuna miungu wengine ambao wastahiki kuitwa miungu ama wanaitwa miungu bila kustahiki, lakini jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lina sifa yake, lina matamshi yake peke yake. Ndio paka wanavyoni wanazuoni wote waliita kwa lafdhul jalala, hata hawaliiti kwa jina lingine lolote, ama hawaliiti Allah. Hiyo Allah ni watu waitaja ikibidi tu kama mfano, lakini jina lenyewe laitwa lafdhu aljalala ili kuzidi kulitukuza. Kwa hivyo jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Allah lina matamshi yake peke yake, na hapa sisi twaita taghlidh. Twaita taghlidh. Hupatikana namna gani ni taghlidh? Hupatikana wakati ikiwa kabla ya Allahu kuna fataha Allah, kama tunavyoona katika mchoro hapa, tutaona kwamba hii ni Allah, ni mughalladha, ni Allah, lamu ni mughalladha, ni lamu ya kawaida la, lakini ni mughalladha kwa sababu imetanguliwa na fatha. Ukisema Allah, Allahu akbar, minallahi, yaqulu Allahu, hii ni ikitokea namna hii utaileta kwa kuinenepesha, utaifanyia tafkhim, utaifanyia taghlidh, utaifanyia isti'lai, lamu itakuwa kubwa Allah. Na ikiwa imetanguliwa na fatha kama tulivyotoa minallahi, Allahu, ama ikiwa na dhumma yaqulu Allahu mathalan, utasoma Allahu. Ama ikiwa ina kasiri kama mathalan lillahi, kitangulia lillahi ma fi samawati, ama alhamdulillahi, hapo utaisoma kwa kasiri, utaisoma kwa kasiri ikiwa lamu ina kasiri, na ile Allahu utaisoma kwa tarqiq, utasoma lillahi kwa sababu munasaba wa kasiri mara nyingi ni tarqiq. Kwa hivyo hapa kwa ajili kukimbia uthakili na uzito katika kuzungumza na katika kutoa matamshi kisawasawa, basi hapa imeyasoma kwa lillahi. Lakini ikiwa ni dhumma ama ni fatha ndio iliyotangulia, tutasoma Allahu. Kadhalika katika mfano mwingine ni qaumanillahu. Hapa kuna pengine ni mulahadha tutapenda kuugusia kwamba qaumanillahu, limataidhuna qaumanillahu muhlikum. Qauman hii ni asili yake ni qauman. Qauman mimu ina fataha na baada yake ina sakna, lakini sasa hii ni sakna ikipambana na al ile ya mwanzo hutiwa kasiri, ikitiwa kasiri na ile Allah nayo hufuata ile kasiri, usoma qaumanillahu, qaumanillahu. Taib, tukiendelea katika mifano ambayo yako hapa mbele yetu, tutaona mifano mbalimbali ya lamu. Mmoja wapo ni hii ni jaala, jaala, alzamnahu, alzamnahu. Na hapa nitapendelea tutie akilini kwamba alzamnahu, lamu iko mbele na ze iko mbele. Pengine mtu ukitozitia vikwazo vizuri waweza kukuta kwamba lamu imeingiana na ze na zimekuwa ni kama umezifanyia idgham. Kwa hivyo ni lazima uzipambanue alzamnahum. Kadhalika mfano mwingine ni wal ardh, wal ardh. Hapa pia lamu mbele kuna hamza, kuna idhari ya nguvu kiasi fulani, takana idhari idhihiri lamu Iwe tadhihiri vizuri, na au ukitofanya namna hiyo itatokea masala ya qalqala, pengine al-ardh wal ardh, itakuwa hapo umekosea. Itakana usome wal ardh wal ardh, kidogo utajaribu uvume kiasi ili. Na lamu pia ni sauti, kama tulivyosema, ni sauti ina nguvu, lakini katika masala ya sauti iko kati na kati, yatoa sauti kidogo al ardh al ardh. Taib, mfano mwingine ni la yumbadhanna, la yumbadhanna, la yumbadhanna. Hapa kuna lamu ina fataha na masala mbele ya iqlabu ya be na masala ya ghunna ya nuni ya shadda. Hili ni kitu maarufu, kuna ghunna hapa bila shaka. Taib, mfano mwingine bidhallamin lilabid, bidhallamin lilabid, bidhallamin lilabid. Hapa tutaona lamu ina shadda na imevutwa mbele dhallami. Na hapa pengine kuna mulahadha, kuna harufu sisi tulivyokuwa wadogo tulikuwa tukisoma tukiita lam alif. Lam alif hatuileta hapa katika nini somo letu, katika mazungumzo yetu hatuileta lam alif. Lam alif ni hini lamu tu kwa kuwa imechorwa namna nyingine ndio ilikuwa ikiletwa katika juzu na katika magombo yale, ili kusudi mtoto aizoee na hini ni harufu nayo. Lakini asili ya lam alif ni lamu ambayo ina alif mbele yake, ni kama harufu yote ambayo mbele yake ina alif, kama kusema ya, ni kama kusoma babun mathalan, ba katika babun na mfano hayo. Kwa hivyo na lamun dhallamin, lamu hapa tutaona kwamba ni ina shadda dhallamin, kisha baada hiyo fatha yake kuna alif. Kwa hivyo ni alif kazi yake ni mada tu kama kawaida, kama inavyokuwa alif katika herufi nyingine. Dhallamin lilabid. Usikosee pengine katika dhallami kwa kuwa imetanguliwa na dhe, na dhe ni harfu ya tafkhim, ukaanza kuifanyia tafkhim na lamu ukatoka madhallami, hapo utakuwa umekosea. Lakini yatakana usome dhallamin, dhallamin lilabid. Baada ya mimu kuna tanwini. Tumesema kwamba tanwini ikipambana na lamu huwa kuna masala ya idgham, lakini idgham wenyewe inakuwa ni idghamun tam, hakuna ghunna, hakuna ghunna, huvuti. Utasema dhallamin lilabid, wala husemi dhallamin lilabid, dhallamin lilabid, usome namna hiyo, utasema dhallamin lilabid. Mfano mwingine kama huu ambao tuko mbele yetu, waman lam, kama hilo ni nuni ya sakna, mbele yake kuna lamu, waman lam, utaitia shada tu lamu, waman lam, waman lam, hakuna kuzuia, waman lam, waman lam, usizuie zaidi ya hapo. Lamu kama tulivyoeleza takana kidogo kuna tawasuti katika masala ya kuivuta waman lam, waman lam, lakini si kiasi cha kwamba ni ghunna, waman, itakuwa hapo umekosea, waman lam. Kadhalika mfano mwingine hono hapo mbele waladhdallin, tuna lam alif hapo, na baada lam alif kuna dhadi ambayo ina mada, na baada mada kuna lamu ambayo ina shadda. Hapa tuna masala ya ni lamu kawaida, lakini lamu ikiwa na shadda ama kuna harfu yote ikiwa kuna shadda na nyuma yake kuna madda, inakuwa ni masala madu lazim, kama tulivyokariri sana katika swali hili kwamba wala dhalin hufai kusoma wala dhalin kwa haraka mbili, bali yafaa usome kwa haraka sita, kwa sababu hii ni madu allazim. Utasoma wala dhalin, wala dhalin. Hivi ndivyo inavyotakana kusoma Qur'ani kitartil. Mfano mwingine ni qul abillahi, qul abillahi, qul abillahi. Tuna qul ni neno na abillahi ni neno lingine, lakini tutaona kwamba qul ina lamu, ni lamu ina sakna, haina haraka. Qul, qul abillahi, abillahi, lamu hapo ya abillahi ni murakkak kama tulivyosema kwamba ikitanguliwa na kasiri nyuma abillahi, tutasoma kwa tarqiq abillahi. Mfano mwingine ni wallaili, wallaili, kama tulivyosema kwamba lamu ni harufu ya ambayo ingia katika harufu ya shamsia. Shamsia maana yake ni kwamba ile lamu yadighimishwa katika lamu ya al, yadighimishwa katika harufu ambayo iko mbele. Kwa hivyo lamu ya al itadighimishwa katika lamu ya laili, itasomwa al-laili, kama kwamba lamu ina shadda tu, al-laili, hutotambua kwamba kuna lamu mbili. Kadhalika mfano mwingine ni la a'budu, kuna lam alif baada yake kuna hamza, hiyo hapo Tavuta la aabudu kulingana kama tulivyoeleza, kuna masala ya kusoma kwa hadri na kusoma kwa tadwir na kusoma kwa tahqiq. Ukiwa soma kwa tahqiq waweza kuvuta mpaka haraka sita kusoma la aabudu ma taabudun. Ukiwa soma tadwiri kwa tawasut kati na kati utasoma la aabudu ma taabudun haraka nne, na ukiwa una haraka utasoma la aabudu ma kama kawaida, la aabudu utasoma madu tabii, la aabudu ma taabudun, hutovuta sana. Mfano wetu wa mwisho ni hono ambao tumezoea, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Tuna lafdhul jalala hapo, tutaita kwa tafkhim Allah, kwa sababu nyuma tukianza tumeanza kwa a, Allahu la ilaha, la ilaha tuweza kuvuta kwa sababu ni madu jaiz almunfasil. Kuna lam alafu kuna alif, lam alif, alafu kuna hamza ina kasiri. Hamza ikija kabla baada ya mada huweza kuvuta kama tulivyotanguliza, huweza kuvuta haraka mbili ama nne ama sita. Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, illa huwa kama ulivyosema lamu ina shadda, haina ghunna, illa huwa, tasoma illa huwa alhayyu, huwa alhayyu, huwa alhayyul qayyum. Hii ndio mifano tulopenda kuwaletea ya hii ni lamu. Taib, tukiendelea mbele kidogo katika masala pengine ya makosa, mtu aweza kuwa katika kusoma Qur'ani na kijitahidi kutaka kusoma vizuri, lakini pengine ikawa aweza kufikia pahala sitambue kwamba afanya kitu kimakosa. Moja ya makosa ni kutia kalkala, kama tulivyoelezea kwamba lamu ni lazima uipe nafasi kidogo, usivute sana kama shini, kama ash ama as ama ai, kama ni ye, lakini lamu al kidogo utaipa nafasi ili isipate. Ukitofanya namna hiyo itakuja al itakuwa kuna kalkala hapa. Mfano mathalan min qabl, min qabl, ukisikiza vizuri utasikia min qabl, lazima tuvume kidogo, tusome min qabl, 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 au ja'alna, ja'alna, ja'alna. Hiyo pia haitakikani, takosome ja'alna, ja'alna. Taib, na lingine ni kutia ghunna zaidi, pengine hapo ja'alna ikawa umekosea, ja'alna ikawa utakuwa umekosea, takana usome kila kitu kwa kipimo chake. Man lam yazidhu, man lam, itakuwa ni makosa. Atakasome man lam yazidhu, lamu utaitia shadda peke yake, man lam yazidhu. Mfano mwingine ama kosa lingine, masala ya tafkhim, ikiwa lamu haistahiki kutoa tafkhim, mathalan al-ardh, usome al-ardh, al-ardh, itakuwa hapo umekosea. Utakasome al-ardh, al-ardh, sio kwamba pengine mbele kuna re ni mufakham, kuna dhadi ni mufakham, ukasoma al-ardh, utakuwa umekosea. Ama pengine mfano mwingine ni wa mwisho, la sallatahum, la sallatahum, la sallatahum ni lamu mbele yake kuna te, te ni mufakham, lamu ni muraqqaq. Kwa hivyo itabidi uzitenganishe kila kitu, la sallatahum, la sallatahum. Hivi ndivyo tutakana tuitoe lamu yetu kwa vizuri. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa shukran wa jazakumullahu alkhair. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.